MCL Digital.
Tumewapa fursa, uhuru na nafasi ya kujiongoza wenyewe. Sisi kazi yetu kubwa kwenu ni kuwafundisha, kuwamenta, kuwagaidi. Sasa Kiswahili chake sijui nitasemaje. Kuwafundisha, kuwaongoza. Mwalimu, mentorship mnahitaji? Ni neno gumu, lakini na imani wengi mnaelewa maana ya mentorship. Mlishakutana nalo sehemu. Yaani mimi na wewe tunakaa tunafanya kazi kwa pamoja. Na ingelikuwa ni vizuri zaidi katika chama chetu tukawa na transition ya viongozi wa BAVICHA. Nilikuwa natamani hii meza kuu wakifikia kaumri fulani wanahamia makao makuu kuongoza chama. Si watakuwa wameshaongoza baraza, wameongoza vijana wengi, si ndio? Itawashinda kuongoza chama. Mfano hai tunao kwa mwenyekiti wetu kamanda wa anga Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Katika historia yake alikuwa kiongozi wa vijana kama hawa hapa mbele. Leo sisi sote tunasema usiondoke, unalia mwenyekiti wetu tunakupenda. Sasa nani ataongoza chama? Chama kitakufa. Ni kwa sababu alithubutu akiwa kijana mbele ya kina mzee Masinde, wakamsahihisha. Leo ni kiongozi bora zaidi tuliye naye. Sasa tunapoenda kuchagua viongozi, hiyo iwe sehemu ya fikra na chachu yetu. Nani humu hana kundi? Ambaye hana kundi asimame. Ambaye yuko humu hana kundi. Si tuko kwenye uchaguzi? Uchaguzi si una makundi, si ndio? Ambaye hana kundi lake asimame. Peoples, naomba mkae. Yule ambaye hana kundi manake hajishughulishi na shughuli za chama. Mlitegemea nitawapongeza eh? Kwa sababu kama unajishughulisha na shughuli za chama na unahangaika kila siku kuhakikisha Chadema inakuwa, lazima utakuwa na preference. Uongo? Lazima utaamka unasema, ila mimi nawaza Sosopi ndo anafaa kuwa mwenyekiti wetu, na mwingine atasema hapana, mimi nawaza Pambalu anafaa, mwingine hapana, mimi nawaza Nasoro anafaa, mwingine Julius anafaa, mwingine Zeudi anafanya nini? Anafaa. Sasa kitakachokuja kuwekwa mbele ni kushindanisha hoja kwamba wewe kwa nini unafikiria Evelyn anafaa? Mimi nafikiria tunakokwenda tunahitaji mwanamama mdogo mdogo, hata akienda Ulaya wazungu wakimwangalia wanasema ah, Watanzania ni portable. Mwingine anasema hapana, huyu hawezi kuongoza mapambano. Mimi nafikiria tumpate mtu mkubwa kama Komba pale, rafiki yangu Peoples, ambaye hata akisimama polisi wanaweza wakamkimbia. Sasa katika mitazamo hii ambayo inapanua fikra zetu, inatusaidia kuelewa katika miaka 5 tunataka chama chetu kiweje. Kwa lazima kutakuwa na mivutano, na kipimo cha kwamba hiki chama kimekomaa ni hii mivutano kutokipasua chama. Ukiona watu wanaanza kugawanyika kwa sababu ya uchaguzi, ujue hicho chama bado ni kichanga, hakistahili kuchukua dola ya Tanzania. Lakini ukiona chama watu wanavutana, kuna mivutano na minyukano, halafu wanakutana ukumbini, wametulia, wanasubiri sanduku la kura, unajua hiki chama kimeiva, sasa kikabidhiwe dola leo hii.
People, naomba niwahakikishie vijana, tunahitaji muwe vijana jeuri, vijana wenye uthubutu, vijana wenye uwezo wa kuhoji, na hizo fursa zimo Chadema. Waheshimiwa viongozi, kuna kijana mwenzenu anatoka Chama cha Mapinduzi hapa. Kule ukimwandika mwenyekiti wa chama wanachukua kadi, si ndio? Amekataa. Kumbe hata wao unaweza ukamwandika mwenyekiti wa chama. Lakini ninyi si mnamwandika eh? Wengine mnaandika hata nje kabisa ya utaratibu wa kinidhamu. Lakini alishawahi kumnasa kibao mtu. Ukiona mzazi wako au kiongozi wako unatenda jambo ambalo sio, hakukemei, ila anatoa kauli ya ujumla, ujue maana yake tendo unalolifanya sio jema. Sasa ninyi mnaweza mkawa mmekaa huko vijana, mna figisu zenu nyingi, mnazigeuza kwamba kumshinda kijana mwenzio ndani ya chama kwenye figisu ndo lengo ulilonalo. Hilo sio lengo ulilonalo. Lengo tulilonalo kama Chadema ni kushinda dola ya Tanzania na kuifanya ndoto yetu ya kufanya uchumi wa Tanzania uwe uchumi wa soko, ndoto yetu ya kuweka uhuru freedom, ndoto yetu ya kuweka demokrasia democracy. Haya mambo matatu iwe ya kweli. Kwa mwenzio unapobishana naye, bishana kutafuta madini kwenye kichwa chake kwamba huyu leo ana mkakati gani, lakini msigeuze mabishano yenu yakawa ugomvi na mkahamisha ligi kutoka kule inakochezwa ikawa baina yenu.
Subscribe MCL Digital.